Asubuhi kaka.
Salama ndugu yangu, salama, tunamshukuru Mungu.
Uko fresh kaka?
Ya, niko salama.
E bana, kesho mna game tough sana ambao wananchi ama Young Africans wanasubiri kwamba matokeo yoyote yatakayotoka ndio halali yenu ya kuelekea katika robo finali ama kurudi katika ligi ya NBC. Nini taswira ya kuangazia mchezo wa kesho pia?
Asante. Kesho wana Dar es Salaam Young Africans tunatupa karata yetu nyingine tena katika mchezo wetu dhidi ya FAR Rabat. Ni mchezo ambao hautakuwa mwepesi, utakuwa ni mgumu. Tupo ugenini. Tunawaambia wanayanga, wananchi, wanachama na mashabiki popote mlipo duniani, ni wakati sasa wa kuzidisha dua zetu kwa wale watakaojali wa kufika pale, waende wakasapoti timu yetu. Sisi ambao hatujajali wa kufika Morocco, tuendelee kuomba Mungu, dua zetu, sala zetu zinahitajika kwa ajili ya kupushi timu yetu, lakini huku tukiwa tuna imani kabisa kwamba tutakwenda kufanya vizuri. Mimi imani yangu inanituma hivyo. Dar es Salaam Young Africans tunakwenda kufanya vizuri katika mchezo wetu dhidi ya FAR Rabat, kwa sababu ni timu ambayo kwangu mimi nasema FAR Rabat kwetu sisi ni underdog, mtoto mdogo sana huyu. Tumemfunga nyumbani na tunakwenda nyumbani kwake pale, tunahitaji sare, tunahitaji kushinda, na hivyo vitu viwili tegemea kuviona vinapatikana. Na mfunga nyumbani kwake au unakwenda kupata sare. Usidharau Dar es Salaam Young Africans, nenda karejee mchezo wa Yanga dhidi ya JS Kabylie ugenini. Nenda kaangalie mchezo wa Yanga na National Ahly ulikuwa ni mchezo wa namna gani. Kwa hiyo kwangu mimi naamini tunakwenda kupata alama za kutosha pale, tatu au alama moja, na sisi hatua ya makundi, hatua ya robo finali tunakwenda.
Tumaini la watu wengi wanaamini kwamba mchezo wa kesho ni fainali, na kama nyinyi mnavyoutazama, je, hiyo ni fainali ambayo tulikuwa tunaisubiri kuitazama katika CAF Champions League?
Yes, kwa sisi ni mchezo huu ni finali kwa sababu tukipata alama moja itatusogeza, tukipata alama tatu itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa lazima twende tukiwa na mapambano makubwa. Na nashukuru Mungu kusikia kwamba moja kati ya vitu ambavyo anakuwa anavifanya Engineer Hersi ni pale ambapo unaona timu inakuwa haifanyi vizuri, labda haikuwa na mchezo mzuri. Kwa mfano kama sare iliyopatikana dhidi ya National Ahly, Engineer alifoka sana, aliongea mambo mengi sana kama kawaida yake. Hakuachi hivi hivi, lazima akuseme madhaifu yako. Wanayanga wengi wanahitaji kupata furaha. Kwa nini hamjaenda kuwapa furaha? Kwa nini hamjajituma? Nendeni mkajitume katika mchezo ujao. Wakati narudi nikiwa natoka Zanzibar, mratibu mkoa Mzee Shabani Mgonja ananihakikishia akiwa na Mzee Msumi, ananiambia tunakuhakikishia hii mechi tunakwenda kushinda au tunapata sare, na sisi hatua ya robo finali tunakwenda, kwa sababu Tanzania hii timu pekee ambayo inatakiwa kuliheshimisha taifa ni Dar es Salaam Young Africans, na mimi naungana naye, tunakwenda kuiheshimisha taifa, sababu kuna watu mpaka sasa hivi wameshajiondoa. Yes, wameshajiondoa. Kwa sisi ndio wakwenda kuliwakilisha vyema taifa, na tunaamini tutakwenda kufanya vizuri kwenye mchezo huo.
Tarajia mchezo utakuwa namna gani kwa upande wako?
Utakuwa ni mchezo mgumu, lakini ni mchezo mgumu ambao utakuwa una matokeo mazuri kwa upande wetu sisi. Hatuwezi kusema ni mwepesi kwa sababu tuko ugenini. Vita ya Waarabu wengi mnaijua, lakini Yanga ndio timu pekee ambayo katika vita ya Waarabu Yanga amekuwa akipambana sana. Vitimbi, visa vya hapa na pale, Yanga amekuwa akijitahidi kuruka viunzi hivyo, na naamini mipango ni mizuri. Ukiona timu imekwenda kucheza na Waarabu na viongozi wote wapo wa Yanga, ni jambo la kushukuru Mungu. Hawa wanakwenda kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Mimi naamini matokeo mazuri tunakwenda kuyapata.
Kapteni Kizinga, ukitazama kwa haraka haraka na hichi ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii hususan ni watani zako ama majirani, unakitazamaje kwa haraka haraka? Wewe ni miongoni mwa mainfluencer, unajua taratibu za mainfluencer ikoje? Wewe kama Captain Kizinga, nini hasa ukitazama kwa haraka haraka pia?
Kwanza nimefuatilia namna ya masakata yote waliokuwa wakizungumza, nimeona kuna pande tatu. Pande ya kwanza ipo kwa mwenyekiti chake, pande ya pili ipo kwa tajiri, pande ya tatu ipo kwa muuza jezi. Na hili nimetoa tamko mimi kama nahodha wa mashabiki kwenda kwa admini aliyeposti taarifa kwa umma, aende akaifute haraka iwezekanavyo. Amenikwaza. Ndio admini wa timu ya majirani, posti yake hakusema kwamba vijana wakamatwe wawekwe ndani.
Barua ipi iliyokukwaza kwa?
Amenikwaza, afute haraka iwezekanavyo.
Hiyo ni taarifa ya Sospeter Magori unaizungumzia.
Nimesema admini aliyeposti, kama inatoka kwa Magori, kama inatoka kwa, afute, kwa sababu huyu anatufundisha kwamba ni wazi aliyoyasema mwenyekiti Ngungu kwamba kuna watu wamemuundia kundi la kwenda kumshambulia. Ni kweli. She, nenda kaangalie wale vijana walifanya press ya kwanza inayomhusu Mangungu na kumkumbusha afanye kazi vizuri, kama kuna tatizo awambie wana Simba. Mangungu alishambuliwa mno, lakini admini hakujitokeza kwenda kusema tunampa pole.
Na hajaposti.
Mwenyekiti wa klabu yetu kwa kushambuliwa na vijana. Leo hii tajiri anashambuliwa, wewe unakwenda kumpa pole. Wewe unaonyesha ni wazi na wewe uko na huyu.
Na maana admini yuko na
Admini anatakiwa afute kwa sababu kwa Mangungu hakuposti kumpa pole. Saizi unampa pole tajiri, unatufikirisha. Mwenyekiti amekaa kimya kwa muda mrefu, saizi anatema nyongo shehe. Acha waambie na hawa vijana akamatwi mtu na kuhakikishia.
Vijana wapo sasa hivi vijana.
Tayari akamatwi hata mtu. Wako sahihi, waache wateme nyongo.
usahihi wao uko wapi hapo?
Usahihi uko sehemu moja. Hawa sio watoto wadogo. Kila mtu utakachomwahidi ataweka kwenye akili yake, baadaye atakuuliza. Umesikika ukizungumza mbele ya vyombo vya habari vikubwa duniani kwamba moja kati ya vitu ambavyo unajivunia ni kuinunua timu. Ile timu ameinunua. Alisema amenunua timu, si ndio? Sasa wao wanahoji, tuambie ni nani alikuuzia timu?
Na ni miaka 5 nyuma ile.
Miaka 5 nyuma, ina maana timu ni yake. Wana haki ya kuhoji ni nani aliyeuza timu. Sawa, unapotoka mbele na kusema mabilioni ya pesa uliotumia, mbona hujasema ulioyaingiza? Wana haki ya kuhoji, waache hao ndio wenye timu. Kwanza ni kwa sababu tupo kwenye nchi ya amani. Nchi zingine serikali na kukamata naweka ndani. Hii taasisi wewe umeinunua wapi?
Yaani serikali inamkamata mwekezaji eh?
Ndio unakamata unaweka ndani, kwa sababu huwezi kusema hii timu umeinunua, nani kakuuzia? Tuonyeshe risiti za kununua hii timu iko wapi?
Kwa hiyo unataka kuzungumza mashabiki wa Simba wachukue sheria kwa hili la mwekezaji alichozungumza na kauli yake ya kusema kwamba timu alinunua miaka 5 iliyopita nyuma.
Kwanza walichokizungumza,
Maana Simba ni ya mashabiki, sio ya viongozi wa Simba.
timu ni ya mashabiki na wanachama. Mwanachama anapohoji juu ya timu yake, kwa nini wewe ukimbilie kuliomba jeshi la polisi? Kama anahitaji kujua mustakabali wa timu yake, kwa nini wewe ukimbilie huko? Leo hii ukimsikiliza mwenyekiti Mangungu anazungumza kwa masikitiko. Kwa mtu mzima utaona namna ambavyo anasumbuliwa. Wanakuja vijana mpaka mtoto mdogo miaka 17 anataka kumpiga ngumi. Haujajitokeza hadharani kutoa hata pole kwa mwenyekiti. Lakini leo hii unakwenda kutoa pole kwa tajiri. Tajiri yupo kimya. Kuna kitu nataka niwakumbushe. Kama kweli una mapenzi ya dhati na hii timu, zamani Azam anataka kutia fedha, mnakumbuka eh? Anatoa bilioni 41 kwa Yanga na kwa Simba. Wewe kama tajiri ulipinga kuzichukua zile fedha huku ukitaka ziongezwe. Kumbuka Azam analeta tu kamera zake, hakuna popote kwenye jezi yako anakwenda kuweka kitu chochote. Lakini tajiri alikataa ile pesa. Wengi hawajui tajiri alijiuzuru kwa sababu ya wale mabwana kuchukua ile pesa bila yeye kukubali. Alijiuzuru akaondoka, lakini alirudi. Kama unaipenda hii timu nenda nayo. Uliwaaminisha watu utakwenda nao. Mabwawa sijui manini, sijui utajenga nini, viko wapi? Alafu yule bwana msoma risala anakwambia tajiri amepanga kutoa bilioni 6, lakini katikati ya mazungumzo anakwambia tajiri kashatoa. Si umeelewa? Mwisho kule anakwambia tajiri kashasajili wachezaji kwa hizo hizo pesa.
Vijana wanasema tajiri alikuwa ashiki simu dirisha dogo.
Sawa, majukumu yalikuwa yamemwelemea. Hii timu unatakiwa kufikia wakati uache. Alafu kuna kitu kingine nimekigundua. Ukiwasikiliza hawa vijana malalamiko yao mengi yamegubikwa na namna ambavyo Yanga wanafanya kazi. Utendaji wa kazi wa Engineer Hersi na viongozi wenzake kuja kukamilisha dili la uwanja. Hujamsikia mchungaji anakwambia Yanga wanakwenda kujenga uwanja, wataweka wapi sura?
Nimemsikia. Wataiweka wapi sura yao?
Unaweza kuona kitu hapa. Hawa wanalia na mengi mafanikio ya Yanga. Na hapa niseme na wanachama na mashabiki, wewe ambaye hujalipa ada lipa. Wewe ambaye huna kadi, kata kadi yako ili waumie vizuri, kwa sababu waliahidiwa kadi hawajapewa.
Ili waumie vizuri.
Tarehe 5 sishapita mpaka sasa hivi hakuna chochote. Yani ukiwasikiliza hujui wanataka nini.
Tarehe 5 bado.
Tarehe 5 hivi hakutamka mwaka eh? Alisema mwezi tu. Itakuwa mwaka ujao. Naam.
Kapteni, na swali langu moja kwamba wewe unaungana na akina Dr. Mo, akina GB64 kwa misingi ipi? Kwa sababu wana Simba wengi wanaamini kwamba kipindi kama takriban ya wiki moja walikuwa lawama nyingi kwa Muktadhari Mangungu. Wanahitaji kuona kile ambacho wewe pia umekiona kina manufaa kwako na unawaunga mkono. Nini ambacho kimekuja kwa uharaka haraka ili wana Simba wapate kujua zaidi?
Kwanza nimpongeze mwenyekiti Mangungu.
Sababu ameonyesha ni mtu ambaye anafuatilia kile tunachokizungumza sisi kama mashabiki. Umenielewa? Niliwahi kuzungumza nikisema, nikimuomba mwenyekiti Mangungu awaite wale vijana, akae nao chini, kama kuna jambo ambalo hawezi kulisema mitandaoni, basi awaeleze siri inayoendelea, nini kinawafelisha. Na alilifanya hilo, aliwaita wale vijana akazungumza nao. Baada ya kuzungumza nao ndo unaona kile kilichotokea, kwa sababu walio wengi walikuwa hawajui kwamba nini kinawaumiza. Ukimwangalia Mangungu ni kweli kabisa, timu ikifanya vibaya anashambuliwa yeye, timu ikifanya vizuri anasifiwa mtu mwingine. Uongo? Kwa nini ashambuliwe yeye alafu sifa apewe mtu mwingine? Na yeye amezungumza juzi kwamba ninayo mengi lakini sitasema, si umeelewa? Na mojawapo ni hilo ambalo nimekwambia, anashambuliwa Mangungu alafu hii ya juzi ya jana anakwenda kupewa pole tajiri. Mangungu mbona hajapewa pole kwa kushambuliwa? Na ameshambuliwa sana. Juzi tu katoka kushambuliwa. Kwa nini hawajasema kwamba mwenyekiti wetu ameshambuliwa, tunatoa pole? Kwa nini hawajafanya hivyo?
Kizinga walitoa taarifa kwa umma Simba.
Watu wa taarifa kwa umma. Kwa kinachotakiwa kufanyika ni kitu kimoja. Hawa vijana wote hawa waliokuwa wanasema kwamba Mangungu aondoke, walikuwa wanasema kwa sababu bado walikuwa hawajajua nini kinamsumbua, na walimfuata wakamwambia, tueleze shida ni nini, kinakusumbua nini? Kama kwenye management ya juu kuna tatizo tuambie. Na wakaambiwa, wakajidhihirishia. Leo hii ninavyozungumza na wewe, na hili niliseme wazi, wapo vijana wametumwa upande wa pili waje wawapeleleze wale miamala waliotumiwa na Mangungu.
Kuna watu wametumiwa miamala.
Nakwambiaje? Kwa sababu upande wa tajiri wanaamini kabisa hawa vijana wa jana wamepewa hela na Mangungu, lakini mimi wengi niko nao kina Mandala, hata mimi hawajapewa, lakini wao walitaka kujua timu yao nini kinawakwamisha, sio? Umeelewa? Wachunguza vizuri. Walivyotoka kuonana na Mangungu walikwenda kwa muuza jezi.
Jeruti.
Uliona ile clip hapo pale. Pale ni kutaka kwenda kujua nini kipo kwa huyu, nini kipo kwa huyu. Lengo waende na kitu kimoja. Sasa wale ambao wametoka upande wa pili wa mzee wa nini? Mzee wa Rubadili, Magomeni kule.
Akina Shabani.
Wale waliokwenda kwa upande wa Rubadili, kuna wengineo walikuwa kwenye msafara wa kwenda kwa Mangungu kama yule Muhindi yule. Muhindi alikuwa na yeye yumo kwenye msafara wa kwenda kwa Mangungu. Lakini alishindwa kusikiliza, akawa mbishi, sikiliza mpaka mwisho, wakamuondoa toka, ndio kakimbilia kule. Kwa hiyo hawa wote wanatakiwa kuwa kitu kimoja, wakae chini wazungumze lugha moja. Huyu analeta uchawa kwa tajiri ili aokote. Mangungu hana hela. Yaani hao waliopo kwa Mangungu wamechagua sehemu sahihi ya timu yao, kwa sababu Mangungu yule hana hela. Yule ni Mswahili, alishakwambia mimi Mswahili, hana hela.
Kwa hiyo sasa watu wamwamini nani sasa? Waamini wa kina GB64, waamini timu ya kina Muhindi na kina Shabani Mpira Pesa. Timu gani ambayo wewe unahisi iko sawa na inawatetea wana Simba?
Mimi kwangu mimi
Maana hapo kuna timu mbili na kuna mpasuko mkubwa.
Timu Mangungu.
Kuna timu Mo ambao watu hawamtaki na kuna watu hawamtaki Murtaza Mangungu. Miongoni mwa watu ambao hawamtaki Murtaza Mangungu ni pamoja na kina Shabani Mpira Pesa pamoja na Muhindi wa Simba. Miongoni mwa watu ambao hawamtaki Mo ni hawa kina GB64 pamoja na kina Dr. Mohamed. Wewe unaona ambao wako sahihi ni kundi lipi?
kwanza Kiswahili ni chepesi sana. Ukiangalia kundi la kwanza namna ambavyo wanazungumza, kuna vitu wanagusa unaviona kabisa vipo. Sawa? Ikiwa ni kuahidi kuwajengea viwanja, kuboresha kila kitu, si ndio? Lakini tajiri una muda mrefu wa uzungumzi. Lakini pia vile vile wameenda mbali sana wakasema wewe uliahidi kujenga uwanja mpaka leo bado. Lakini licha ya hivyo wewe umesema kwamba umenunua timu. Wanataka kujua aliyekuuzia timu nani. Hawa watu wako sahihi sana, mimi nakwambia. Hawa upande mwingine huku wanatakiwa wao wajitafakari. Mangungu alikuwa hajazungumza kitu chochote popote. Sawa? Lakini hawa wamekwenda wameambiwa na wewe nenda kaambiwe. Shida hawa kuna kitu kimoja hujakijua. Wao hawa wanasema Mangungu amewaita wachache peke yao. Hao wengine wamebaki. Kwa nini asingetuita wote? Mangungu atawaita wote? Kwa nini na nyinyi msiende? Ni haki yenu kwenda kujua mustakabali wa timu yenu. Lakini kitu kingine, tajiri aliyokuwepo zamani sio sasa hivi. Tajiri wa zamani popote anatia hela. She, winga Miquissone, winga Okwi. Pale juu na watu wawili hatari. Hao wamefungamana kwa magoli. Una John Bocco na Meddie Kagere, sawa? Una mtu mwingine hatari Mushimba Mugaru. Hiyo timu ilipo tajiri yupo. Lakini sasa hivi tajiri yuko wapi?
Tajiri, mimi nachowashauri ukweli ni kwamba bora waendelee kupambana kupaza sauti, timu iuzwe.
Sasa wewe hapo mpaka sasa hujakaa, umekaa upande upi?
Kwa sababu tajiri sasa ameinunua, wafuatilie kujua ni kweli ameinunua. Kama ameinunua, wapewe haki zao.
Kwa walioko sahihi ni wale wanaozungumza kina
Wale wakina Dr. Mo, wale wako sahihi, na nikuhakikishie hakamatwi mtu yoyote, utakuja kuniambia.
wako sahihi.
Wale wanazungumzia maslahi ya timu na wana haki ya kuhoji timu yao, wana haki ya kutaka kujua tajiri anafanya nini. Shehe, leo hii unaona wanayanga sisi tunasubiri uwanja, GSM anatujengea uwanja shehe, na ule uwanja mtu wa Simba usikanyage kwenye uwanja wetu, kaa huko huko kwenye ule uwanja lenu. Kwanza ule uwanja ulitakiwa uitwe jina la Jakaya, kwa sababu ule uwanja mimi nilijua tajiri ndo kaununua, kumbe ule uwanja amepewa na Jakaya. Hii itakiwa itwe Jakaya Stadium, lakini ikaenda kuitwa Mo Arena.
Hata mkicheza nao asije.
Kucheza nao si wasi, wacheza nao Benjamini hawezi kuja huko. Ni sasa hivi Simba waambie twende Zanzibar, wataenda? Hawezi kwenda. Kwa hiyo GSM anajenga uwanja ndugu yangu, tegemea kuona muda sio mrefu, na hili ndo linawaumiza kweli kweli. Kwa nini GSM anaenda kujenga uwanja alafu bosi wao yupo kimya, simu ashiki? Tajiri anaenda kutujengea uwanja wao, bosi yuko kimya ashiki.